Kutoka hapa Lindi. Tuko naye leo, tutakwenda kuzungumza naye kuhusu huduma yake ya uimbaji. Utakumbuka mwaka jana tulikuwa naye hapa na tukazungumza naye mambo kadha wa kadha yanayohusu huduma hiyo hiyo ya uimbaji, na alituahidi kwamba mwishoni mwa mwaka atatoa wimbo wake mpya. Sasa leo tuko naye hapa, tutamsikia vipi wimbo umetoka na mambo mengine na mipango mingine mingi tu ambayo yuko nayo. Rachel, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za siku nyingi, habari ya wapi?
Salama. Oh, njema kabisa. Mimi ni natokea hapa hapa Lindi mjini.
Mm-hmm.
Ninasali katika kanisa la Pentekosti KLPT ambayo iko jirani kabisa na shule ya msingi ya Stadium.
Ah, uko mjini kabisa.
Ndiyo,
We ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Lindi kabisa hapa, makao makuu ya mkoa.
ndiyo, ndiyo.
Wacha we, huduma yako inaendeleaje tangu pale tulipoachana mwaka jana mpaka leo hii?
Mm. Huduma yangu inaendelea vizuri kwa sababu hata kile ambacho nilikuwa nimekipanga kwamba nitafanya, ambacho Mungu alikuwa amepanga,
Mm.
kimefanikiwa kwa sababu niliahidi kabla ya mwaka kuisha nitatoa wimbo na mpaka sasa wimbo uko tayari.
Mm-hmm. Mm-hmm. Unaitwaje?
Wimbo unaitwa Mungu Anaweza.
Mungu anaweza. Kwa nini Mungu anaweza?
Amina. Nimeangalia kwenye maisha, bila Mungu hatuwezi chochote, na Mungu amekuwa ni mwaminifu kwanza kwa mimi mwenyewe kwenye maisha yangu, na amenitendea mambo mengi, amenipa uzima, amenipa afya, amenitunza, ametunza familia yangu, anaendelea kunilinda na mambo mengi mengi mengi, ananiepusha na mabaya, ananilinda na mabaya pia, ananiepusha na ajali, na katika changamoto mbalimbali ambazo sisi kama wanadamu tunakutana nazo, pindi pale ninapokutana na changamoto na Mungu anaonyesha njia, hivyo ninakuwa ninaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu anaweza.
Mm. Okay.
Ndiyo.
Wakati tunazungumza mwaka jana ulikuwa ulikuja kutambulisha wimbo gani? Tukumbushane hapa.
Nilikuja kutambulisha wimbo ule wa Ninakushukuru Mungu na wimbo wa Ninaye Mungu Siogopi.
Mm. Okay. Ukijitathmini, ukijitazama tangu Ninakushukuru Mungu mpaka kufikia kwenye Naweza, umepiga hatua kiasi gani hapo? Ama unaona bado kuna magumu, kuna ugumu fulani hivi kwenye kukua kwako kihuduma?
Kwa kiasi huduma inaongezeka kidogo.
Mm.
Kwa upande wa huduma kuna asilimia kadhaa ambazo zimeongezeka, japo sio kubwa sana, ni asilimia chache ambazo zimeongezeka.
Mm-hmm. Mm. Mm. Kuna yule ambaye anakusikiliza Rachel kwa mara ya kwanza, pengine kwa wakati ule hakupata nafasi ya kukusikiliza. Unaweza ukatukumbusha ilikuwaje mpaka ukaingia sasa kwenye huduma za uimbaji? We ni mdada mrembo, kwa nini usiamua kufanya mambo mengine lakini ukaamua kumkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yako, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Amina. Jambo la kwanza, ninapenda sana kuimba. Mwanzoni hapo nilikuwa naimba kwenye vikundi, kwenye kwaya. Kwanza nikiwa mtoto mdogo, kuna vikundi kanisani, nilikuwa naimba huko. Lakini pia kwenye kwaya ninaimba pia, kwenye kwaya za kanisani. Na lengo langu kubwa na shauku yangu kubwa ilikuwa ni kueneza Injili kama ilivyo agizo la Mwenyezi Mungu kwamba tuende duniani kote tukaeneze Injili na kila kiumbe aaminie apate kuokolewa.
Mm.
Na hivi natamani niendelee kuieneza Injili kama mchungaji ambavyo anaweza kuhubiri.
Mm-hmm.
Mhubiri, mchungaji anahubiri kwa kuongea, lakini mwimbaji anahubiri kwa kuimba.
Mm. Natumia wimbo kufikisha ujumbe.
Yeah. Kwa hiyo natamani sana kueneza Injili kupitia nyimbo.
Mm-hmm.
Na hiyo ndio shauku yangu.
Okay. Okay.
Ndio.
Huduma kwa Lindi hapa unaionaje? Maana kuna waimbaji wachache sana.
Huduma kwa hapa Lindi,
Unaonaje wewe huduma hapa?
ya huduma kwa hapa Lindi ni kwa kiasi ina ugumu.
Mm-hmm.
Kwa kiasi ina ugumu, lakini pia vile vile Miundombinu nafikiri imekuwa ni
Sio rafiki.
hafifu sana.
Ni ukiachana na hiyo ya miundombinu, ugumu uko wapi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili Lindi kuweza kukua?
Ugumu wa nyimbo za Injili kuendelea kukua kwa Lindi, changamoto iliyokuwepo ni kwamba muda mwingine hata studio zinakuwa ni hakuna.
Kwa Lindi.
Kwa hiyo ile mtu kwamba ameshapata wimbo, ameshauandika, ile kwamba aende studio hana muda mwingine unakuta kipato ni kidogo. Kipato ni kidogo, akiwaza kusafiri labda aende sehemu nyingine, atoke nje hapa Lindi, kunakuwa na mtihani kulingana kwamba pesa inakuwa ni issue. Kwa hiyo ile mtu anabaki tu, lakini laiti kama kungekuwa na studio isingekuwa kuna ugumu sana katika uimbaji.
Okay.
Ndio.
Sasa ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili mnapata wapi pesa za kuendeleza huduma zenu? Maana kama kwa ugumu huo, kweli kuna changamoto. Mnapata wapi pesa? Ama nafanyaje fanyaje?
Kwa mimi
Tofauti na waimbaji wengine wa kawaida, tunaweza tukasema wanapata show mbalimbali, wanaingiza pesa kupitia hizo show. Ninyi inakuwaje?
kwa sisi ni sisi wenyewe, kwa sababu tayari umeshajitoa kwamba utahubiri kupitia nyimbo. Hivyo basi kama utahubiri, na ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kutufanikisha kwa ni namna gani tutaweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Ni hapo ni kumwomba tu Mungu kwamba tusaidie tuweze kupata pesa, na mtu akipata pesa basi kunakuwa kuna urahisi hata wa kwenda studio na mambo mengine mengine.
Nyimbo zako?
Lakini ni kupambana.
Tunaendelea kupambana.
Ni kuendelea kupambana.
Nani mtunzi wa nyimbo zako?
Mtunzi wa nyimbo zangu ni mwalimu mmoja anaitwa Lucas.
Ni wa wapi yeye?
Ni wa hapa hapa mjini.
Anakutungia.
Ananitungia hivyo.
Na kurekodi unasafiri, unakwenda Dar es Salaam ama unarekodi wapi?
Hapana, sijasafiri, nimerekodi hapa hapa.
Kwenye studio gani?
Studio yako jirani na magereza. Barabara ya magereza.
Kule juu kabisa. Ama magereza?
Hapana, magereza jirani na beach.
Aha. Kumbe kuna studio hapa.
Kuna studio hapa.
Safi kabisa.
Ndio.
Vipi mpango wa kushuti video? Maana wimbo ambao umeutoa ni audio, si ndio?
Ndio.
Una mpango gani kwa upande wa video sasa?
Video nafikiri ni miezi kadhaa inayokuja. Haitochelewa sana, itakuwa imetoka ya wimbo mmoja. Ndio.
Lakini ni tangu mwezi, umesema mwisho wa mwaka ndio ulitoa wimbo.
Mwisho wa mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana ndo nimetoa huu wimbo wa Mungu Anaweza.
Mwishoni mwa mwaka. Sasa hivi tunakaribia tuna miezi 6 sasa. Wimbo umekaa takriban miezi 6 ndio unakwenda kuachia wimbo.
Naenda kuachia video ya wimbo mmoja.
Mimi nakwenda kuachia video. Ni muda mrefu, ni muda mrefu hapo umepita. Ulikuwa unavuta nguvu kiuchumi ili uweze kuachia mambo mazuri, ama mwenyewe ulipanga tu kwamba nitatoa audio alafu nitakaa baada ya muda fulani ndio utakuja kutoa video?
Amina. Ni kwamba jambo zuri halihitaji haraka. Taratibu taratibu ninajivutavuta kwanza, najikusanya. Ili niweze kutoa kitu kizuri pia.
Okay.
Kwa sababu naona kwamba nikiwa na haraka sitatoa kitu ambacho ni kizuri.
Na wanasema haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka ina baraka. Kwa hiyo nikiwa na haraka sitatoa kitu kizuri. Kwa hiyo nina subiri kwanza, lakini kabla ya mwaka huu kuisha nitakuwa nimeshaachia video ya wimbo mmoja.
Sasa tangu umetoa huo wimbo miezi 6 sasa hivi, unaonaje mapokeo ya wimbo wako hata kanisani ukipigwa? Una maana mi sijausikia bado, ndo nataka niusikie. Niungane na yule ambaye anatusikiliza leo kwa mara ya kwanza niusikie.
Amina.
Naamini KLPT pale parish ya Lindi mjini, huu wimbo utakuwa unapigwa sana kanisani.
Amina.
Mapokeo yako vipi?
Huu wimbo wameupenda sana kwa sababu pia ni unakuta mwingine amekata tamaa, lakini ni unampa moyo kwamba Mungu anaweza. Ni wimbo ambao umepokelewa vizuri na watu wengi wameupenda. Kwa sababu pia nimeweka kwenye mtandao wa kijamii, nimeweka kule YouTube.
Ni watu wengi ambao wameupenda.
Na unapatikana pia YouTube.
Nimeweka YouTube.
Ehe, tuambie kwenye YouTube channel yako jina ni nani na watu wakitaka kupata huu wimbo wanaupataje pataje?
YouTube kule natumia jina la Rachel Simbeye na kule ndiko nimeweka nyimbo zangu zote, lakini nyimbo zote ni audio, sio video. Kwa hiyo namkaribisha ambaye ananisikiliza aweze kuingia pale akitafuta Rachel Simbeye atanipata, na asisahau kushare, kusubscribe na kucomment.
Haya, sasa tuimbie. Tuimbie hapo ili tukapata nafasi pia ya kusikiliza huko, lakini tunataka kwanza tukusikie wewe mwenyewe yaliyomo yamo.
Amina.
Nataka nifanye jambo hapa ili watu wakusikie Rachel tu. Haya, mi hapa nimemute kila kitu, tuende kazi.
Amina. Anaweza, anaweza, hakuna jambo lililogumu kwake. Anaweza, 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 hakuna jambo lililogumu kwake. Anaweza, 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 hakuna jambo lililogumu kwake. Anaweza. Nina habari njema kwako ndugu yangu wewe uliyekata tamaa na kuvunjika moyo. Nina habari njema kwako ndugu yangu wewe uliyekata tamaa na kuvunjika moyo, kwa yale unayopitia maishani mwako, Bwana Yesu.
Haya, anaweza hiyo Rachel, sasa twende nayo.